E bwana, ndio dalali wa taifa tena. Leo niko Goba, ninakuletea nyumba hii hapa. Nyumba ni ya nne kutoka barabara ya lami. Nyumba imejengwa kwenye kiwanja cha ukubwa wa square mita 600, ina hati miliki ya wizara, ina vyumba vitatu, vyote ni master, lakini nyuma ina chumba kimoja ambacho na chenyewe ni master. Kwa hiyo nyumba ina vyumba vinne vya kulala, vyumba vyote ni master. Nyumba ni full AC na vile vile bwana, nyumba inauzwa kwa bei ya shilingi milioni 580 na ina hati miliki ya wizara. Nyumba ina jiko, ina dining, ina public toilet, ina parking nzuri na ina garden ya mchongo. Umeona eh? Bwana, electric fence ipo kama ulivyoona, na vile vile hii nyumba bwana ni nzuri sana kama unavyoona, milango ya kisasa, milango ni mininga mitupu. Jamani, nikisema milioni 580 wajenzi wananielewa, materials zinatofautiana. Kwa wale ambao mmeshaona hayo materials sio ya kawaida. Nyumba imefungwa full AC. Nyumba ni nani, milango ni mininga, frame za milango ni mininga, jikoni ni mininga. Kwa hiyo unaweza kuelewa mninga mmoja bei yake ni shilingi ngapi. E bwana, ikiwa unauza nyumba yako, unauza kiwanja chako, unauza shamba lako, usisite kunipigia simu Dalali wa Taifa popote pale ulipo ndani ya Dar es Salaam, hata mkoani, nitakuja, nitakupa gharama kidogo za kuweka gari mafuta, nitafika, nitachukua video, nitapost kwenye akaunti zangu zote pamoja na madalali wenzangu, then tutairusha na itauzika kwa haraka sana. Dalali asiye na tamaa, ukiniambia ni milioni 100 na posti milioni 100, siongezi mahela. Wewe mwenyewe utamwangalia dalali, mtazungumza, mambo haya yanazungumzika. Umeona eh? Haba na haba hujaza kibaba. Hiyo kauli mbiu mimi dalali wa taifa ninaijua. So usisite kunipigia simu. Unataka kufanya kazi na mimi, ungetamani kuwekeza kwenye real estate, unataka kujenga nyumba na kuuza, mimi ni expert. Lete pesa niweke ujuzi, tufanye biashara. Umeona, una milioni 100 na zaidi, njoo tufanye kazi. Uaminifu ni wa kutosha. Tutatengeneza uaminifu kadiri tunavyofahamiana. Karibu sana.